Madarakani, chama chetu kilitoa ushauri, Mama Sakaya jenga demokrasia. Mama Samia jenga demokrasia katika nchi yetu. Jiwekee lengo la kupata tuzo ya Mo Ibrahim kwa kujenga uchumi unaoongoza ajira, unaoongeza ajira na kuwa na utawala bora na kupambana na rushwa na ufisadi katika nchi. Hakikisha tunapata katiba yenye misingi ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi wenyewe. Tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi. Binafsi nilikuwa na matumaini makubwa, na kauli zake zilikuwa kauli za kutupa matumaini. Anasema na falsafa ya R4: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya nchi. Lakini yamekuwa ni maneno, vitendo hakuna. Mama Sakaya kaeleza chaguzi ndogo zilizofanyika, taratibu ni zile zile za uchaguzi wa mwaka 2020. Na hivi sasa tumeingia katika tatizo kubwa lililosababishwa na mchakato wa mkataba wa bandari. Baada ya kuona kwamba pana mkataba wa bandari, tukaupata ule mkataba wa makubaliano ya serikali. Mimi kwa niaba ya chama nikatoa maoni kuwaomba wabunge wasiridhie mkataba huu mpaka marekebisho ya msingi yamefanyika, lakini bunge likaridhia mkataba huu. Mkataba huo kama ulivyo sio mkataba mzuri, ni mkataba mbovu. Chama cha Wanasheria Tanganyika Law Society kimetoa mapendekezo ya msingi, marekebisho ya msingi yanayohitajika kufanywa kwenye mkataba huo. Majaji watatu waliotoa hukumu kwenye kesi iliyofikishwa Mbeya na wao pia wametoa kasoro zilizomo katika mkataba huo. Wameeleza kwamba ibara ya 22 ya mkataba inatoa fursa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dubai kuweza kujadiliana na kufanya marekebisho yanayohitajika. Wadau wengi waliopitia mkataba huo wametoa mapendekezo. Ni muhimu kwa serikali kuwasikiliza wadau hawa, kuwasikiliza Watanzania hawa na kuweza kuyafanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na hususan mapendekezo ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika. Lakini vile vile ni muhimu matatizo na kasoro za mkataba huu tusizitumie kuwagawa Watanzania. Sisi sote tuna wajibu, pamoja na kasoro hizo, tuna haki na wajibu wa kukosoa, Na kutoa mapendekezo, lakini tusitumie kasoro hizo kuweza kuwagawa Watanzania kwa makundi ya ukanda, kuweza kuwagawa Wazanzibari na Watanzania wa bara au Watanganyika. Wazanzibari hawajamtuma Mama Samia wala hawajamtuma Profesa Mbarawa kuweza kuingia kwenye mkutano huo, kwenye mkataba huo. Kwa nini walaumu Wazanzibari wote? Kuna chama kilifanya mkutano Mwembe Yanga, kikatoa orodha ya mafisadi. Katika orodha ile hapakuwepo hata na Mzanzibari mmoja. Sasa itakuwaje kwamba sasa iwe ni tatizo la Wazanzibari, ambapo Wazanzibari wala hawakujua wakati gani mkataba huo umejadiliwa? Kuna wengine hawana sera, wakikaa kwenye majukwaa wanaeleza sera zao ni kutongoza madeni. Mmesikia hiyo sera? Au sera ya kuwagawa Watanzania? Ndugu zangu, tusikubali sera za kutugawa sisi Watanzania. Historia yetu, jiografia yetu, tunahitaji tuweze kuendeleza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuweze kuleta marekebisho ndani ya katiba, tupate katiba mpya ambayo itajenga haki kwa Wazanzibari na itajenga haki kwa Watanganyika. Sera za kutaka kuibomoa nchi, wote tutakuwa tumepata hasara. Chama cha CUF misingi yake ya sera ni haki sawa kwa wananchi wote. Tunahitaji serikali ya CUF ikiingia madarakani iweze kujenga mazingira yatakayohakikisha kwamba uchumi wa nchi, pato la taifa la nchi linakuwa kwa wastani wa sio chini ya 10% kila mwaka, kwamba uchumi unakuwa na unaongeza ajira, tunakuwa na uchumi shirikishi. Hivi sasa Watanzania wako hoi haba, gharama za maisha zimekuwa kubwa. Vijana wa Mbagala, vijana wa Temeke, mnazeeka kabla ya wakati wenu kwa bakora za CCM za gharama kubwa za maisha. Mfumuko wa bei wa vyakula, mafuta, huduma mbovu. Tunahitaji tuwe na serikali itakayotumia vizuri rasilimali za nchi kukuza uchumi unaoongeza ajira, tuweze kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji, ya ufanyaji wa biashara. Kuna mradi uliasisiwa 2013 wa kujenga bandari mpya Bagamoyo, kujenga eneo la uchumi. Mradi ule ulikuwa na gharama ya dola za Kimarekani bilioni 10. Kuna kampuni moja ya serikali ya China Kubali kugharamia mradi ule kwa kushirikiana na serikali ya Muscat. Mradi ule ambao ulipaswa kuanza kutekelezwa 2013, leo hii 2023 hakuna chochote kilichofanyika. Mpaka kampuni hii ya serikali ya China imeamua kujitoa. Inasikitisha, mradi mzuri utakaoongeza ajira, utakaoongeza biashara, ambao tayari umefanyiwa upembuzi yakinifu haujatekelezwa. Nchi yetu imepata bahati ya kugundua gesi mikoa ya kusini. Gesi iliyogunduliwa hivi sasa ni zaidi ya futi za ujazo trilioni 65. Kuna kampuni ya mafuta ya serikali ya Norway ndiyo iliyogundua maeneo mengi yenye gesi. Mpaka sasa uchimbaji wa gesi hiyo haujaanza. Mimi nilikuwa nazungumzia mapato ya gesi mwaka 2007 2008. Mpaka leo mradi huo utekelezaji haujaanzwa. Nchi yetu ina madini. Kabanga kuna madini ya nikeli, inatumiwa katika utengenezaji wa betri za magari ya umeme. Ruangwa kuna madini ya graphite yanatumiwa katika kutengeneza betri za magari ya umeme. Duniani hivi sasa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, viwanda vingi vya magari vinaanza kutengeneza magari ya umeme yanayohitaji betri. Tanzania tuna malighafi ya kutengeneza betri hizo. Tanzania tumepakana na Kongo ambayo ina malighafi nyingi zaidi ya kutengeneza betri hizo, lakini bado mpaka hivi sasa hatujatumia jiografia yetu na rasilimali tuliyonayo ili kuweza kuwanufaisha wananchi wa Tanzania. Vijana hawana ajira. Kila mwaka vijana wanaoingia katika soko la ajira ni 900,000, vijana 900,000. Ajira rasmi zinazoanzishwa ni 50,000. CCM hawamjali Mtanzania wa kawaida. Fikra yao wao ni namna gani ya kujihifadhi wao wenyewe. Rais akistaafu analipwa mshahara wa rais aliyoko madarakani 80%. Kwenye kila milioni 1 anayolipwa rais aliyoko madarakani, rais mstaafu analipwa 800,000.
Anapewa gari, anapewa watumishi, ana haki ya kwenda kutibiwa nje, na kama hiyo haitoshi, anajengewa nyumba nyingine mpya. Mheshimiwa Kikwete mwaka 2005 serikali ya CCM iliamua kugawana nyumba za serikali. Wakati wa kampeni ikawa inaelezwa kwamba hapana, Jakaya akakataa nyumba ya serikali. Baadaye, baada ya kupita, akasema mnadhani mimi mjinga, na mimi nimeichukua. Amegawiwa nyumba ya serikali. Alikuwa na nyumba zake nyingi tu, halafu anajengewa nyumba nyingine ya rais mstaafu. Mwananchi wa kawaida hana kitu. Mwananchi wa kawaida hajui kama leo atakula ama atahesabu boriti. Hali ngumu. Kwa hiyo ndugu zangu, sera ya chama cha CUF inasisitiza haki sawa kwa wananchi wote. Tunahitaji kujenga uchumi ulioshirikishi utakaoongeza ajira, na serikali ijenge mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, kwa wawekezaji. Kodi ziwe za nafuu, za wastani, lakini kila anayestahiki kulipa kodi alipe kodi. Na ndugu zangu, ili kuhakikisha kwamba usalama wa kiuchumi, wananchi wanakuwa na usalama wa kiuchumi, wanakuwa na usalama wa kipato, kitatekeleza sera ya kipato cha msingi ni haki ya kila Mtanzania. Nini maana ya kipato cha msingi? Kwa Kiingereza wanazungumzia universal basic income. Kipato cha msingi, haki ya kila mmoja kupata kipato cha msingi. Waasisi wa chama cha CUF walipokutana Starlight kuanzisha chama hiki, katika tamko walilolitoa walisema sera za chama cha CUF zitaongozwa na taarifa na tamko la ulimwengu kuhusu haki za binadamu. Sera ya haki sawa kwa wote inatekeleza tamko la ulimwengu kuhusu haki za binadamu. Tamko hili lilitolewa mwaka 1948 baada ya vita vya pili, na ibara ya 25 ya tamko hili inazungumzia haki ya kila binadamu kupata kipato kinachokidhi mahitaji yake ya msingi. Sera ya haki sawa kwa wote ambayo inafafanuliwa na kipato cha msingi kuwa ni haki ya kila Mtanzania ni utekelezaji wa matakwa ya waasisi wa chama cha CUF kuongozwa na tamko la ulimwengu kuhusu haki za binadamu. Na mwaka huu ni mwaka wa 75 toka tamko hili liweze kutolewa. Sasa kipato cha msingi kwa kila Mtanzania, maana yake kwamba kila Mtanzania awe na haki ya kupata kipato cha msingi kila baada ya muda, hususan mwezi mmoja, kwamba serikali iwajibike kumlipa kila Mtanzania kipato hicho cha msingi. Sasa kipato hicho cha msingi kinaweza mathalan ikawa 50,000 kwa kila raia mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, au kinaweza kikaanza mapema zaidi. Msingi wake ni kwamba wananchi wengi hawana vipato vya uhakika. Hata hapa mkutanoni kuna watu wengi hapa wamefunga bila kunuia, hawajapata mlo hata mmoja. Huwa napita njiani, unakutana na vijana wenye biashara mabegani, anakueleza mzee wangu, leo hata kimoja sijauza, sijui nitalalaje leo, alau niachie buku moja. Watu wako katika hali ngumu, watu wanaenda msibani, unakutana nao mazikoni. Tulienda kumzika Sheikh Basale, mtu anakueleza kwa yakini kabisa, nauli ya kurejea Temeke sina, na sio kwamba anadanganya, kweli. Sasa madhumuni ya kuwa na utaratibu wa kumlipa kila Mtanzania kipato cha msingi ni kuondoa hii kadhia ya ukosefu wa usalama wa kiuchumi. Sasa wengine wanasema bwana, ukiwapa watu kipato cha msingi hawatajishughulisha, wengine wataenda kunywa pombe, wataacha kutafuta ajira. Sio kweli. Kuna taasisi moja ya kimataifa ina jina la Give Directly, lipa moja kwa moja. Nchini Kenya, taasisi hii imekuwa inawalipa kila kaya, wamechukua kaya kama 10,000, kila mwisho wa mwezi kaya ya watu watano au sita inalipwa kama shilingi, tuseme kila mwaka kaya ya watu sita, watano mpaka sita, inalipwa $1,000 kila mwaka. Wamefanya utafiti kaya 10,000 baada ya kuwa na utaratibu huu kwa muda wa miaka mitatu minne nchini Kenya vijijini. Utafiti unaonesha wale waliokuwa wanalipwa, kwanza, umaskini umepungua kwenye kaya hizo. Pili, ujasiriamali umeongezeka, na sio tu kwenye kaya hizo, hata kwenye kaya ambazo zilikuwa hazilipwi. Utafiti huu unaonesha kwenye kila dola moja iliyolipwa katika jamii, uchumi kwenye kijiji hicho Umeongezeka kwa dola 2 na senti 60. Wale waliolipwa kipato cha msingi walikuwa wanakunywa chai kavukavu, sasa wanakunywa chai na vitumbua. Mama mpika vitumbua anapata soko. Palikuwa watu hawapiki mandazi, kwa sababu kuna watu wana kipato wameanza kupika mandazi na kuwauzia watu wenye kipato. Wengine pia biashara zimeendelea. Kuna wengine wamenunua ng'ombe wa kuweza kutoa maziwa, wamechangishana, wamenunua ng'ombe, wanafanya shughuli ya ufugaji na kuweza kuuza maziwa. Hamna watu wametumia kwa ujumla wake, hamna watu wametumia fedha hizo vibaya. Kwa hiyo hakuna hoja kwamba watu ukiwalipa kipato cha msingi bila masharti wataacha kufanya kazi. Jambo zito ni je, serikali inaweza kuhimili gharama hizo? Ili uhimili gharama hizo, unahitaji uwe na serikali iliyoadilifu, yenye matumizi mazuri ya fedha za umma, yenye kujenga mazingira mazuri ya kukuza uchumi. Hii miradi ya madini iweze kutekelezwa, lakini wananchi wa Tanzania waweze kunufaika na rasilimali hii. Katika kueleza swala zima la bandari, serikali imeeleza kama bandari inaendeshwa vizuri, mapato ya bandari yanaweza kuongezeka toka trilioni 7 za hivi sasa na kufikia trilioni 27. Kama tunatumia vizuri mazingira ya Tanzania, jiografia ya Tanzania, tunaweza tukakusanya asilimia 20 ya pato la taifa kama mapato ya serikali. Kama tunatumia vizuri fedha hizo, tunaweza tukaboresha elimu, tukaboresha huduma za afya, tukajenga miundombinu na bado tukapata fedha za kuweza kuwalipa Watanzania kipato cha msingi. Unahitaji uwe na serikali adilifu. Sera hii itapingwa sana. Mtaelezwa kwamba haitekelezeki, lakini hao ni mafisadi ambao wanataka kugawana rasilimali za nchi wao wenyewe. Hivi sasa teknolojia imebadilika. Unaweza kuwa na utaratibu wa vitambulisho vya kitaifa, lakini serikali yetu ya CCM, utoaji wa vitambulisho ulianza mwaka 2013-14. Sasa ni miaka 10, bado kuna wananchi wengi hawajapata vitambulisho vya kitaifa. Ukiwa na teknolojia ya vitambulisho vya kitaifa, kila mtu atajulikana yumo ndani ya kitambulisho, daftari la vitambulisho vya kitaifa, yumo kwenye kanzidata, Kiswahili cha siku hizi, kanzidata ya taifa ya vitambulisho. Teknolojia ya malipo ya miamala ya simu inatuwezesha kuweza kuwafikia wananchi maeneo yao, mtu akalipwa fedha zake kwenye simu yake.
Benki Kuu pia inaweza ikaanzisha sarafu za kidijitali kuweza kurahisisha. Tunaweza kuanza na wazee. Sensa za 2022 zinaonyesha kwamba wazee wote wenye miaka 65 na kuendelea Tanzania bara wako kama 2,150,000. Zanzibar wako kama 60,000. Unaweza ukaanza kwamba wazee wote waweze kuwa wanalipwa kipato cha msingi kila mwezi, wakati unajiandaa kuweza kulipa watu wengine. Katibu wa Jumuiya ya Wanawake akasema bado usianze na wazee tu, pia tukumbuke wanawake, kwamba tuanze na wanawake. Idadi ya wanawake nchi nzima kwa sensa ni milioni 33. Wanawake wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ni milioni 16. Unaweza ukaweka utaratibu, lakini sera hii inahitaji uwe na serikali iliyo adilifu, na ikiwa kila mwananchi kila mwisho wa mwezi analipwa kipato cha msingi, kila mwananchi atakuwa ngangari katika kulinda rasilimali za taifa, kwa sababu na yeye ana chake humo. Hivi sasa watu hawajali, anajua wanazitafuta wao wenyewe. Sisi hata tukisema lolote hamna chochote tunachopata, lakini ikiwa unahakikishiwa kuna fungu lako utakalolipata kila mwisho wa mwezi, Watanzania watakuwa wakali dhidi ya mafisadi wa sisi. Watanzania watakuwa wakali kwa matumizi mabaya ya fedha za umma. Watanzania watakuwa wakali kama bandari yetu haifanyi vizuri na kutoa fedha zinazohitajika ili alipwe kipato chake cha msingi. Viongozi wa kisiasa watawajibika na viongozi mafisadi hawataweza kuiunga mkono sera hii kwa sababu itawaua. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tujipange kuifafanua sera hii, kuieleza sera hii. Ukikutana na mwenzako mnasabaiana, baada ya kusabaiana mweleze kipato cha msingi ni haki yangu na ni haki yako. Kipato cha msingi ni haki yangu na ni haki yako. Kila mmoja anasema hivyo. Hebu nijaribu kidogo hapa. Kipato cha msingi, huyu mnani mdengereko mpanda hapa, tuoneshe hapa na inapokuja. Tunahitaji, umeshasema salamu aleikum, Bwana Yesu asifiwe, unaendelea. Kipato cha msingi ni haki yangu, ni haki yako. Onesha mkono. Kipato cha msingi ni haki yangu, ni haki yako. Unakwenda. Ndugu zangu na wapakazi, Kwa kila Mtanzania. Na ili tuweze kuanza kutekeleza sera hii, inatubidi tuweze kujipanga kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Tujiunge kudai haki. Tafadhali utachukua kadi iliyosainiwa na mwenyekiti wa taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, anasaini mwenyewe. Kadi yako itakuwa imesainiwa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Njooni tupambane kudai haki. Kipande cha msingi. Jamani, kadi hizo zinachukuliwa, alafu unaenda unakwenda kwenye tawi la karibu na unapoishi kwa ajili ya kusainiwa. Tuendelee kudai haki pamoja, huwezi kudai haki peke yako. Tuendelee, tumemsikia profesa jamani, tumemsikia profesa, hatutakiwi kuongeza chochote katika maneno ya mwalimu wetu. Watu wa Kinondoni
Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Q7 ni asali ya maajabu na ni chocolate pia kutokea Falme za Kiarabu nchini Uturuki. Msaada mkubwa kwa wewe mwanaume unayeshindwa kumaliza haraka tendo la ndoa na kushindwa kurudia tena. Inaboresha msukumo wa damu kwenye mfumo wa moyo, figo pamoja na mishipa ya uume. Kuweka sawa kiwango cha mbegu pamoja na kumudu tendo la ndoa kwa muda mrefu bila hata kuchoka. Kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume, kuweka mishipa na misuli imara iliyoathirika kwa punyeto, vyakula vya kisasa pamoja na msongo wa mawazo. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba ya simu 0752 00 56 65 au tupigie kupitia namba ya simu 0652 00 56 65. Tunakuletea popote ulipo. Zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.